Kaimu mkurugenzi wa kampuni ya EGCORE Company Limited ndugu Yusuf Mjema Kashingo ameitambulisha kampuni hiyo katika mkoa wa Pwani wilaya ya Bagamoyo mbele ya waandishi wa habari, ambayo imeanza tangu mwaka 1992 na makao makuu yake yapo Same mkoa wa Kilimanjaro. Pia amesema kampuni hiyo inajihusisha na utoaji wa misaada kwa jamii, mashuleni, masokoni, hata kwenye taasisi za kidini. Lengo lao ni kuzunguka mkoa mzima wa Pwani, japo wameanza na wilaya ya Bagamoyo ambayo inaonekana kuwa na changamoto kubwa kwenye swala la elimu.
Napenda niwaeleze Watanzania, EGCORE Company Limited sasa iko mkoa wa Pwani. Tunashiriki mikoa 26 na katika mkoa wa Pwani tumejaribu ni wapi ambapo tunaweza kuwekeza na kuweza kusaidia jamii. Tukagundua wilaya ya Bagamoyo ina changamoto kubwa ya kijamii, haswa elimu. Sisi tunadili na elimu.
Kampuni hiyo imeweza kusaidia wajasiriamali zaidi ya 600 katika mkoa wa Tanga kwenye wilaya ya Handeni vijijini na Mkata.
Imeweza kuwasaidia wajasiriamali 600 katika mkoa wa Tanga kwa kupitia taasisi hii. Wilaya ya Handeni vijijini Mkata. Tumeamua kusogea mkoa wa Pwani ili kuweza kuinua elimu ya mkoa wa Pwani. Si kwamba Pwani hakuna elimu, hapana.
Pia kampuni hiyo inatarajia kutoa msaada wa kuchimba kisima katika soko la Zinga la mnada wa nyama choma wenye thamani ya shilingi milioni 28.
Kutokana na changamoto ambazo tayari tushazipata kutokana na soko hili la maji na vitu vingine, tumeamua tujitolee kuchimba kisima chenye gharama ya milioni 28, ikiwa kila kitalu au kila kibanda kitakuwa na maji ya kutosha.
Kaimu mkurugenzi wa kampuni hiyo amesema maji hayo pia yatatumika na jamii ya wakazi wanaoizunguka soko na kuiomba serikali wapewe maeneo makubwa ili waweze kuisaidia jamii.
Maji hayo tutakayoweka sio ya mtu mmoja mmoja au ya mnada tu, hapana. Hata jamii za jirani zinaruhusiwa kufanya jambo hilo, kuchukua maji kutumia. Utaratibu utakuwepo baadaye baada ya kukamilisha hilo zoezi. Lakini pia tunaiomba pia serikali kwa wakati mwingine ikiwa inaweza tupe maeneo makubwa zaidi ili tuweze kusaidia jamii.
Na wafanyabiashara wa soko hilo wameishukuru serikali kwa kuwaletea soko hilo la mnada wa nyama choma. Pia wameiomba serikali iwaboreshee miundombinu ya maji pamoja na sehemu ya kuchinjia, kama wanavyoelezea wafanyabiashara hao wa soko hilo, ndugu Mulo Shakalei, Omari Ndete na Bi Suzana Kazimoto.
Tunashukuru kwa sababu tunaendeleza familia zetu kwa njia hii kupitia uchomaji wa nyama. Tunashukuru serikali kwa kutusaidia msaada huu kutuletea mnada sehemu hii ya Zinga. Kabla hapa nyama tulikuwa hatuchomi, tulikuwa tunakosa sehemu za kuchinja, ila kwa sasa serikali imetusaidia kutuletea mnada, tunanufaika juu ya hili, maisha yanaenda. Mabomba ya maji bado hatuna hapa, ndio changamoto tunazokabiliana na hapa.
Tunashukuru soko kwa huu mwanzo, tumeanza kwa mwanzo mzuri sana. Tangia tulikuwa tunachinja mbuzi watatu wanne, mpaka sasa hivi tunachinja mbuzi mpaka 15 kwa siku, kwa kila siku ya mnada. Kwa maana hiyo soko linaenda vizuri, ila kikubwa tunachokiomba sisi serikali wangetuboreshea machinjio. Hayo ndio yalikuwa yanatakiwa haraka sana. Kama choo kile pale tayari, japokuwa kimechukua muda kidogo, lakini tayari kinamaliziwa maliziwa. Choo na machinjio yakipatikana vitu hivi, tuna uhakika kwamba hapa kutakuwa pakubwa sana. Na vile vile hapa wangetuboreshea mazizi. Watu mpaka sasa hivi wanataka kuleta mbuzi wauze Masai siku zote wawe wanauza. Baki ya hizo siku za mnada tunajua kwamba leo mnada basi kutakuwa kitu fulani kitu fulani. Lakini wale mbuzi wanatakiwa wauzwe kama vile vingunguti. Mtu akiwa na shida yake anakuja ananunua.
Sisi hapa tunafaidika, Tunafaidika kwa kitu kimoja. Hapa palikuwa sio hivyo, hapa palikuwa poli, hapa palikuwa hawezekani, lakini sasa hivi panawezekana kwa ajili ya wananchi, na wananchi wanafaidika na watoto wao kwenda shule, hela wanapata hapa 200, 300, wenyewe wanaokoteza, haina shida yoyote watoto kwenda shule, na wao wenyewe hasa wakina mama. Akina mama hapa wanakuja sana kwa ajili ya biashara yao hiyo hiyo ndogo ndogo, lakini inawaletea manufaa. Ile tulikuwa tunaomba kitu kimoja tu. Kitu cha kwanza iwe machinjio. Machinjio yawe kitu kikubwa sana. Machinjio watu wanatoka hapa kwenda mapolini kwenda kununua vichwa vya ng'ombe, kununua miguu, lakini ikiwa hapa pakawa machinjio makubwa sana katika Bagamoyo hii, kwa kweli itafaidika sana Bagamoyo, mkurugenzi, hata rais mwenyewe atapajisikia vizuri sana.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Abdullahi Sabini wa Mwanahabari Media.